Sinin thamaniyatun fil adab wa ithnatani fil ilm fawadidtu an law kanat kulluha madha adaba. Asema mimi nimelazimiana na al-Imamu Malik. Ibn Qasim huyo ni mmoja katika wanafunzi wa nani? Ya al-Imamu Malik. Asema nimelazimiana, nimefungamana na al-Imamu Malik muda wa miaka 8, muda wa miaka 10 afwan, lakini katika hiyo miaka 10 thamaniyatun fil adab, miaka 8 alikuwa hasomi kitu chochote, anasoma kitu inaitwa nini? Adab. Na sisi tutakapojifundisha adabu ndio leo tutaona tutasonga mbele, na vile vile tukija katika marhala ya tadris kuja kufundisha ndio tunayakumbuka yale ambayo kwamba tukiyasumbuliwa nao katika hali taalum. Ndugu zanguni, ndio al-Imam Ibn Qasim asema miaka 8 nilikuwa najifundisha adabu, miaka 2 asema najifundisha elimu. Asema nimetamani miaka 10 zote ziwe nilikuwa nasoma nini? Adabu peke yake. Yaonyesha unapokuwa na adabu katika hali ya kujifundisha ndio utafaulu kesho, hata ukiwa katika dhiki, ndio utakuja kupata umuhimu wa elimu ukiwa katika shida. Ndugu zangu ni talaba, bali nasaha kubwa baada ya kuwa sisi tuwe na adabu, bila shaka si kwa mwalimu peke yake, kwa wale wadogo na yule mdogo amheshimu mkubwa. Angalia mmoja katika salafu na saleh aitwa Abdullah, kama sijakosea, Asayid Abdullah As-Sagaf, alipoenda kusoma huko sehemu inaitwa Hindi kwa shekhe lake Abdullah bin Ali al-Aidarusi. Alipokuja huyu ameenda kutafuta elimu. Sasa alipofika shekhe lake akamwangalia, akamuona kwamba huyu mwanafunzi atakuja kufaulu mbeleni, kwa sababu alipoangalia kwa watu wa zamani wao wanajua tu kwamba mtu huyu akiwafanyaje atafaulu. Sasa siku hiyo alipokuja, alikuja kwa nyumba ya shekhe. Shekhe alimwambia mmoja katika wale watumishi wake ama mmoja katika wanafunzi wake, alimwambia asimame huko huko mlangoni. Tunaambiwa huyu mwanafunzi alisimama muda mrefu kuanzia asubuhi mpaka mchana. Sasa ilipofika wakati wa ghadhaa, watu wakawa wanaomba ruhusa wakiingia ndani ya nyumba ya shekhe, huku shekhe anawaruhusu yeye bado kuanzia asubuhi mpaka mchana yuko wapi? Yuko mlangoni kwa shekhe. Sasa yule ambaye kwamba amekuja kutafuta elimu, akawa wale watu wakala ghadhaa, wakala chakula. Baada ya kumaliza chakula kama kile, yule shekhe alimwambia mmoja katika watumishi wake, chukua haya maji ambayo kwamba tumenawa na mkono, nendeni mkamwagie yule aliyoko mlangoni. Ujue kuanzia asubuhi yuko amekuja kutafuta nini? Elimu. Sasa baada ya kumwagiwa yale maji ambayo kwamba wale watu wote wanafunzi wote pamoja na shekhe wakanawa, wakaja akaja kumwagiwa mwanafunzi kama huyo. Baada ya kumwagiwa akasema nini? Hadha atharu min athari baiti shekhi, hii ni athari moja katika athari ya nyumba ya shekhe langu. Ujue hajaingia kusoma. Angalia adab, angalia mtu hapoenda kusoma anajifundisha adab kabla ya kusoma. Hii ni athari miongoni mwa athari ya nyumba ya shekhe langu. Sasa yule shekhe akamwambia, amesema nini yule aliyoko mlangoni? Akasema hii ni athari miongoni mwa athari ya shekhe langu, ama baraka la shekhe langu. Akaambiwa nini? Iftahu lahu albab, afungulieni sasa, mfungulieni mlango. Hivi sasa ndio anaanza kufanya nini? Kusoma. Baada ya kuonyesha adab, baada ya kuonyesha tabia nzuri, hii ndipo shekhe akamruhusu akaingia nini, akaanza kusoma. Ndugu zanguni talaba, mimi sitorefusha, ila hakuna kitu muhimu kama elimu. Na vile vile ukitoka hapa ukitaharaj, usiache, nenda ukasomeshe, ndio utaona umuhimu wa elimu, ndio utaona faida ya elimu. Hapa utasoma, lakini hautakuwa na raha, utaona wasumbuliwa na huyu na yule. Lakini ukitoka hapa ndio ukija kusumbuliwa, ile elimu yako utaona yafunguka. Mimi nimezungumza sana kwa amri ya shekhe langu, mudiri langu, ila wote wako ambao ni adha wa mimi, inshallah naomba wanirekebishe hata kama ni dakika moja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sisi tumemaliza inshallah, ni dua wapatie kitabu walimu. Tunawashukuru pia wazee wetu hawa ni wageni wamekuja mapema kujumuika na sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie hatua zao iwe itakuwa ni sababu ya kuingia peponi na iwe ni sababu ya kufutiwa dhambi zao. Wametoka mbali kwa hamu, wamekuja kujumuika na sisi. Kwa hivyo na sisi tumefurahi inshallah, kama walivyokuwa wao wamekuja kutufurahisha kwenye mambo yetu, na wao Mwenyezi Mungu atawafurahisha kwenye mambo yao. Japo pia ni yao, maanake ni wazee wetu, wana watoto wao hapa, lakini ni kuonyesha wanatoka Tanzania hawa mbali sana, si kwamba wanatoka Mombasa Malindi, wamevuka mpaka mpaka wamekuja hapa ili kuja kwenye hafla kama hii. Kwa hivyo sisi tunawaambia ni furaha kubwa, na inshallah taala Mwenyezi Mungu atupambaushe salama na wengine tuwaone watakaokuwa na sisi. Sasa ni dua, walimu watuombee dua inshallah taala kwa ndimi zao, ima Ustadh Hussein ama Ustadh Jamali, kwa ndimi zao inshallah, ili mambo yapate kuwa mazuri inshallah. Baadaye kuna tabaruku, lakini nafikiri tabaruku ni ya wanaume tu, kwa sababu hii ni hafla yetu. Yenu tukimaliza hapa, nyinyi wanawake leleni zenu, tungoje sisi hapa inshallah. Ustadh Jamali, dua.
Nabii Sadika. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
اللهم يا باسط اليدين العطية، يا من إذا رفعت إليه أكف العبد كفا، يا من تنزه في ذاته وصفاته الأحدية عن أن يكون له فيها نظائر وأشباه، يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية، يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه، يا من استند الأنام إلى قدرته القيومية وأرشد بفضله من استرشده واستهدى.
Mikono mikono juu.
نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلمات الشك دجى، ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعنى، وآله كواكب أمن البرية وسفينة السلامة والنجاة، وبأصحابه أولي الهداية والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله، وبحملة شريعته أولي المناقب والخصوصية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله، أن توفقنا في الأقوال والأعمال بإخلاص النية، وتنجح لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومناه، وتخلصنا من أسر الشهوات والأدواء القلبية، وتحقق لنا من الآمال ما منك ظننا، وتكفينا كل مدلهمة وبلية، ولا تجعلنا ممن أهواه هوى، وتستر لكل منا عيبه وعجزه وحصره وعيا، وتسهل لنا من صالح الأعمال ما عز درا، وتدني لنا من حسن اليقين قطوفا دانية جنية، وتمحو عنا كل ذنب جنينا، وتمحو عنا كل ذنب، وتمحو عنا كل ذنب، وتعم جمعنا هذا من خزائن منحك السنية برحمة ومغفرة، وتذهب عمن سواك غنى.
Wasrahu ayya. Amin, amin. Amin. Ndani ya Tanzania. Kula dhambi janaina. Kula dhambi janaina. Kula dhambi janaina. Amin.
اللهم إنك جعلت لكل سائل مقاما ومزيا، ولكل راج ما له فيك رجاء، وقد سألناك راجين مواهبك اللدنية، فحقق لنا ما منك رجونا.
Wamazia.
اللهم آمن الروعات وأصلح الرعاة والرعية، وأعظم الأجر لمن جعل هذا الخير في هذا اليوم وأجرا. اللهم اجعل هذه البلدة وسائر بلاد المسلمين آمنة رخية، واسقنا غيثا يعم انسياب سيره سمسم وربا، واغفر لناسي هذه البرود المحبرة المولدية جعفر إلى البرزنجي نسبته ومنتمى، وحقق له الفوز بقربك والرجاء والأمنية، واجعل مع المقربين مقيله وسكنا، واستر له عيبه وعجزه وحصره وعيا، ولكاتبها ولقارئها ونساق إليها سمعه وأبصاره.
Amina tarahia. Amin.
اللهم صل وسلم على أول قابل لتجلي الحقيقة الكلية، وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. ما شنفت الآذان من وصفه الدري بأقراط جوهرية، وتحلت صدور المحافل المنيفة بعقود حلى. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا مولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Subirini, subirini.
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
Ya arhamar rahimin,
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
arhamar rahimin, Fatiha. Inshallah tutamaliza dua ya kumpelekea mzee wetu, baba yetu, babu yetu Sheikh Muhammad bin Ali ambaye kwamba ndio kituo chake, na mambo yote haya tunayoyafanya yatamwendea yeye pale alipo, na pia itamwendea inshallah ndugu yake ambaye bado tuko naye Sheikh Ali, inshallah pia yeye mgonjwa, Mwenyezi Mungu ampatie afya ili apate kuwa na sisi inshallah taala. Allahumma asirna bi ma'di fadlik wa judika wa karamik ala ma qara'nahu min al-Qur'an wa sallallahu dhalika thawab ila hadrati sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sairil anbiya wa ibadillahi wa walidina wa ikhwanina wa ammamina wa akhwalina wa mashaikhina wa ashabina wa azwajina wa ansarina wa alumina wa jabaina wa dhawil huquqi alayna wa man awsana bidua wa man zalamnahu aw asana ilayhi wa man ahatat bihi shafat qulubina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wa ila ruh man tamana bisababi ibadika al marhumin. Allahumma salli ilayhim, Allahumma salli ilayhim, Allahumma salli ilayhim, واجعل أبدك في من النار ويكلهم وكلهم واغفر لهم وارحمهم واجمعناهم في ذلك ومستقر مع عبادك وأوليائك. اللهم افعلنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا ما أنت لهم ولا تفعل بنا إنك غفور حليم جواد كريم ورؤوف رحيم. بفضل سبحانه. أحسنتم وجزاكم الله. Subiri lakini kidogo.